Karibu tena mtazamaji, tuingie michezoni. Na mchezaji wa KCB Samuel Asati amesifia kambi ya timu ya taifa ya wachezaji 15 waliopata mafunzo huko Afrika Kusini kwa kipindi cha mwezi mmoja uliopita. Vijana wa kocha Jerome Paarwater walicheza mechi 9 kwa jumla na wana uhakika kuwa mazoezi waliopata yatawapa nafasi bora wakati mashindano ya kufuzu kombe la dunia yatakapong'oa nanga tarehe 8 Julai nchini Uganda. Kocha Paarwater alitaja kikosi chake cha vijana 28 hivi: Vincent Mwikali, Patrick Sabatia, David Bunduki na Samuel Ovwamu wanatarajiwa kuvalia jezi ya timu ya taifa ya Kenya kwa mara ya kwanza wakati Simbas watakapokuwa safari kuelekea Uganda. Wachezaji waliorejea kutoka kikosi cha mwisho ni Thomas Okeo, Samuel Asati, John Nakubo na John Okoth.
As we were saying in South Africa, they beat the Limpopo Blue Bulls, which we played with and lost. And obviously also Uganda at home, and they'll be channeled and fueled by their fans. So obviously for us going into the games and underdogs, one of the things that obviously the pressure will be on us, but the thing about the World Cup qualifiers is that every game is a final. And we have to step above and we have to just make sure that we forge forward as a team, both us technical and together with the players.
Africa has been one of the best I've had in quite some time. And having played the matches 3 days, 3 to 4 days after each match, that's the format that will be played in Uganda. That's what we've been trying to emulate. And I believe that that's good for us, and that's one thing we never did in 2022. Yeah.